Steven Desse Mukwala, mnyama mkali kutoka mwituni ambaye ameibukia Arusha leo na kuwachachafya vikali Coastal Union kufunga magoli matatu kwa maana ya hat-trick mbele ya Coastal Union. Mashabiki waliwatuma wachezaji wa Simba wote kwenda kusaka pointi tatu mkoani Arusha, lakini hiyo kazi ameibeba mwenyewe mwanaume huyu, ameibeba mwenyewe na kumaliza kazi, huku akiwaambia mashabiki wa Simba, jiandaeni na tarehe 8 mtashangilia kwa furaha isiyo kifani. Sasa kituo kinachofuata ni Benjamin William Mkapa Stadium, kwa maana ya uwanja wa Mkapa, ndipo hapo kipute kitapigwa siku ya Jumamosi, ambapo Simba atakuwa mgeni wa Dar es Salaam Young Africans, mechi ambayo itachezwa majira ya saa 1:15 mara baada ya iftar, ndipo hapo kipute hicho kitapigwa. Leo mchezo ambao umepigwa Arusha kwenye uwanja wa Shell ulikuwa ni mchezo ambao wavuta ni kuvute kidogo. Simba walikuwa wanapiga mashambulizi kweli kweli, wanaichachafya ngome ya Coastal Union, japo Coastal Union mwanzoni walianza vizuri kwa kujilinda vizuri na kukaba njia vizuri sana za Simba Sport Club, lakini walikuja kufeli pale ambapo Duchu alianzisha shambulizi na kumpa Desse Mukwala na kuweza kuiandikia Simba goli la kwanza, ambapo ndo ikawa mtiririko mapema tu kabla ya kwenda half time kwenye dakika za nyongeza. Desse Mukwala tena alirudi na kuifungia Simba goli la pili na baadaye kuja kufunga goli la tatu na kukamilisha magoli 3-0 ambayo wamefungwa leo Coastal Union. Hili ni jibu pekee ambalo unaweza ukasema Simba wameijibu Yanga mara baada ya jana Yanga kuifunga Pamba Jiji goli 3-0 na leo Simba nao wameshinda goli 3-0. Sasa tunasubiria hiyo tarehe 8 ni nani atafunga sasa, maana mpaka sasa hivi wametai wote, mechi zao za mwisho wana magoli 3 na wamechukua pointi 3. Mechi inayosubiriwa ni ambayo itawakutanisha wao kwa wao, ni nani ambaye sasa atatikisa nyavu za mwenzake, na wote washambuliaji wanaonekana ni hatari. Kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans, Dube amerudi ana magoli 10 mpaka sasa hivi, lakini ukiangalia upande wa Simba Desse Mukwala ndo huyo amewasha moto. Lakini viungo upande wa Simba kuna Jean Charles Ahoua ambaye ana magoli 10 mpaka sasa hivi. Upande wa Yanga unamkuta pale Stephane Aziz Ki na Pacome Zouzoua. Hawa wote ni moto wa kuotea mbali. Hii mechi ina mvuto na inavuta kweli, watu waende wakaitazame. Kifuatacho sasa ni Simba aondoke Arusha aende Dar es Salaam, vilivyo kama ilivyokuwa kwa Yanga ambaye mapema tu leo asubuhi ametoka zake Mwanza, amezama jiji la Maji Chumvi, ambapo anaendelea na maandalizi yake kwa ajili ya mechi hiyo ambayo itachezwa siku ya Jumamosi. Sasa ni nani ambaye ataibuka mshindi wa gemu hiyo? Ni gemu ambayo imekaa kimtego sana, maana mpaka sasa hivi Simba baada ya ushindi wa leo amefikisha pointi 54 nyuma ya Yanga ambaye ana pointi 58, lakini Simba ana mchezo mmoja mkononi wa kiporo ambao uliahirishwa kati ya yeye na Dodoma Jiji. Sasa ni Simba akishinda mchezo huo, maanake atakuwa amefikisha pointi 57 ambazo Yanga atakuwa na 58, anamzidi pointi moja, lakini Simba atakuwa na mchezo mkononi, kitu ambacho kitaendelea kumpa confidence kwamba akishinda basi atarudi pale juu. Lakini Yanga yeye akishinda huo mchezo atamkimbia zaidi mnyama mtani wake huyu, na Yanga kufikisha pointi 61 ambazo atakuwa nazo kwa muda huo kama atashinda hiyo mechi. Na kama hiyo mechi itatoa draw aidha ya mabao kufungana au ya bila kufungana, basi Yanga atakuwa na pointi 59 huku Simba yeye akiwa na pointi 55, lakini Simba akizidiwa mchezo mmoja na klabu ya Yanga. Sasa hii ndo kauli ambayo unaweza ukasema kwamba hawa vigogo kwa mbio ambazo zinafanyika msimu huu ni dhahiri kwamba vikosi vyao wote vimekamilika Viko vizuri na wote wanatamani kulichukua kombe hili, si kama ambavyo ilivyokuwa inakuwa mwanzo, unakuta ni mbio za farasi mmoja. Mpaka muda huu tungekuwa tumeshaona bingwa anaonekana kabisa atakuwa nani, maana unaona kabisa yupo kule juu na pointi nyingi sana, lakini this time around wote wanakimbizana. Pointi inayotenganisha hawa wawili ni pointi moja tu ambayo inawatenganisha. Sasa mpaka ligi hii ije iishe, tutakuja kupata bingwa ambaye atakuwa ni bingwa kweli kweli, kwa maana ya wote wamekimbizana kwa kasi ile ile na wote wamefukuzana kwa pointi vile vile, lakini kitu ambacho kitakuja kuamuliwa baadaye kama pointi zitakuja kufanana kwa hawa watu wawili, basi ni goal difference, ambapo Yanga mpaka sasa hivi magoli ya kufungwa ni machache na magoli ya kufunga ni mengi, kwa maana ya goal difference Yanga wana 51, lakini Simba bado wapo nyuma. Kwa hiyo Yanga anaweza akatangazwa kuwa bingwa hata pale pointi zitakapokuja kufanana. Kwa hiyo tujiandae kumwona bingwa ambaye atakuwa ni bingwa haswa, maana hizi mbio hazikuwa kinyonge, zilikuwa ni mbio haswa, zilikuwa ni mbio ambazo unaona kabisa ubora wa hizi timu zote mbili. Ni nadra sana, nadra sana kuona hawa farasi wawili wote wakawa kwenye rhythm moja kwenye msimu. Ni lazima mmoja wapo uone anakuwa mnyonge na mwingine anakuwa mbabe, lakini kilichotokea msimu huu ni kwamba hawa wote ni wababe. Hawa wote Simba na Yanga ni wababe, hawa wote ni wafarasi ambao wanakimbizana. Ukiangalia jinsi wanavyocheza, wote wanaonekana wanahitaji kufunga na wanahitaji kucheza mpira haswa, na ndio maana mechi zao zote ambazo wanacheza unakuta zinaamuliwa na ushindi, tena ushindi wa ushawishi. Japo ukiangalia Simba asilimia kubwa anapata sana ushindi wa penalty, lakini leo hamna cha penalty, na Dese Mukwala akasema nitaweka hat-trick hata bila ya penalty. Mpaka hapo anaendelea kumshawishi kocha Fadlu Davids kuendelea kumwanzisha, maana Ateba ameonekana anapendwa sana na kocha, lakini anachokifanya sio kama ambacho amekifanya Dese Mukwala. Kwa hiyo mpaka hapa sasa hivi naamini hata kocha Fadlu atakuwa ameshajua ni nani wa kumwanzisha, ni yupi ambaye anatakiwa aanze mbele ya Jean Charles Ahoua. Dese Mukwala ameendelea kujipatia umaarufu na kuendelea kujiwekea ile asset yake kwa ajili ya kupambana na mshambuliaji mwenzie ambaye ni Ateba, Leonel Ateba, ambao wanagombania pale nafasi ya kucheza. Sasa leo kaanzishwa kwenye mechi ya muhimu sana, Mwamba kaibeba mkononi, kaiweka begani kwake na kaenda kushinda magoli matatu ambayo yanaipa timu yake pointi tatu muhimu ambazo ni muhimu sana kuelekea mechi ambao watakutana na mtani wake. Kama wangepoteza mechi hiyo au chochote kingetokea tofauti na haya matokeo walioyapata, aidha kingewashushia morali ya kwenda kwenye hiyo mechi au kingewafanyia hatua ambayo ingewarudisha nyuma sana. Lakini kwa sasa hivi, kwa hiki kilichotokea, naamini tutaona mechi nzuri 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 kweli kweli kwa hawa mafahali wawili. Let's keep waiting for tarehe 8 mwezi huu wa 3, kwa maana ya siku ya Jumamosi ambayo utachezwa mchezo huu, dabi ya Dar es Salaam, Kariakoo Derby, ambayo itawakutanisha hawa miamba wa soka nchini, Simba na Yanga. Oh yeah.